La lugha tukufu ya Kiswahili katika shule ya upili ya wavulana ya St Peters pale Mumias, ambapo wapo magwiji mbalimbali wa lugha tukufu ya Kiswahili wakiwemo waandishi kama Pauline Kea pamoja na bibie Assumpta. Bila shaka tutakuwa tunafuatilia hali hiyo kuweza kujua hali inakwenda kwenda vipi vile vile upande ule wa pili. Paneli langu tayari, na kumbuka kipindi hiki tumekigawa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza basi na walimu wawili, mmoja mwenyeji mwingine mgeni. Siku hizi amekuwa mwenyeji hadi yeye mwenyewe ananipangia afisi, ananiambia leo utaketi hapa. Bila shaka ashakuwa mwenyeji kiasi hicho. Na sehemu ya pili tutakuwa naye vile vile mwalimu wa Bwire, nikitumai kwamba mwalimu bado utakuwa nasi katika sehemu hiyo ya pili majaliwa, japo najua unakimbia kimbia Mumias vile vile. Kisha sehemu ya tatu nitakuwa nazungumza na msanii fulani, namuita msanii kwa sababu ya juhudi za mchango wake katika lugha ya Kiswahili. Nitakuwa naye katika sehemu ya tatu ambayo kidogo tushaifinya kutokana na kuanza kuchelewa, lakini yote 9 10 ni kwamba yote yatawezekana. Mie ni Sakali Dalmus. Kumbuka unaweza ukachangia kwenye kipindi hiki kupitia 22833, jumbe mfupi huo. Twitter @WestTV_Kenya, Facebook vile vile ni West TV. Karibu, karibu sana mwalimu Fred.
Naam, nashukuru.
Karibu niseme karibu. Hali vipi St Anne's Kiminini?
Naam, hali njema, wote ni wazima. Kwa hiyo tunamshukuru alhamdulillah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kwa kuturidhia siha. Kwa hiyo tu wazima, labda tu mengine yatokee tukiwa huku, lakini najua bado Mwenyezi Mungu anawafunika na damu yao.
Niliona uliniahidi Canaan, sikujua Canaan ilikuwa Harambee House.
Sasa si ndio hivyo hivyo, unajua ilikuwa tu ni masala ya kifasihi fasihi tu, lakini kwa wale werevu basi walinipata.
Ehe, tuko wako Canaan.
Hapo kana.
Naona upande wangu wa pili nina mwalimu ambaye nitamwachia mwenyewe aweze kujitambulisha. Bila shaka natumai mwalimu mwenza St Anne's Kiminini,
Naam.
Sahihi.
kama sijakosea. Karibu sana mwalimu.
Nashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Jeremiah Atulo Andale. Mwalimu wa Kiswahili katika shule hiyo hiyo tu ambayo nimefanya kutaja ambayo inaitwa St. Anne's Kiminini.
Naam.
Naam.
Yale mambo ya Mtakatifu Ana mimi hapa siyatambui yale kabisa.
Hayapo bwana, hayo hayapo.
Nidhani utaanza kuniambia Mtakatifu Ana. St Anne's hali vipi? Juma limekuwaje?
Juma limekuwa zuri, lakini shughuli nyingi. Tunamshukuru Maulana kwa maana at least, angalau tumeona mvua pale ikitunyeshea. Twashukuru sana.
Aha.
Naam.
Karibuni sana katika kipindi hiki, hasa wewe usioni labda kama karibu zafaa kuwa nyingi kiasi hicho. Karibu sana, najua ni mara yako ya kwanza kuwa katika kipindi hiki, na vile vile shukran kwa sababu shule yako basi mmekuwa mkitufaa sana katika kipindi hiki na vile vile masuala mengi mengineyo.
Kabisa.
Leo basi mtazamaji, tunaangazia kipengee cha insha. Kumbuka sehemu ya kwanza tumeitengea insha na vile vile msamiati mbalimbali. Leo basi tunaangazia insha katika sehemu hiyo ya kwanza, na tunaangazia insha ya mdokezo kama sijakosea.
Kabisa.
Aha, insha ya mdokezo, kianzilishi na labda kitamatishi, wakati ule ule.
Au ya maelezo pale.
Aha, maelezo yale. Sasa mwalimu, labda mwalimu Jeremiah, labda unaanzia wapi? Labda tuendesha vipi leo?
Asante sana. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi chetu hiki, ningependa niweze kuwasiliana nawe haswa katika sehemu hii ya insha. Na insha ambayo tunataka tuiangazie jinsi vile watangulizi wangu wamezungumzia insha ya mdokezi. Na kitu cha muhimu zaidi katika insha ni hati. Maana unapokuwa ukiandika insha, lengo au malengo yako ya kuweza kuandika insha ni kuweza kuwasiliana na yule ambaye anaweza kusoma. Kwa hivyo kama hati yako si hati nadhifu, basi utaona pengine maudhui utakumbana nayo, misamiati ile alama utaweza kupata.
Naam.
Kwa hivyo ndio sababu nimeanza na neno hati, maana mara nyingi walimu hukumbana sana na masuala haya ya hati. Na ni changamoto ambalo liko sana katika shule zetu. Na ukiangalia zaidi kwa upande wangu, ninaomba kama mwalimu yeyote wa Kiswahili ama lugha ama somo lolote lile, tafadhali tuanze kufunza hati katika darasa la pili, darasa la tatu, tukienda vivyo hivyo, angalau hati isije ikasumbua wanafunzi akishafika kule juu kwenye darasa la 8. Inakuwa vigumu sana, maana huwezi ukamkunja kambarange kama ameshakauka.
Naam. Sasa.
Kwa hivyo insha ambayo nataka kuizungumzia kwa ufupi sana ni insha ya utangulizi na pia hitimisho. Na Hii ni insha nzuri zaidi ambayo mwanafunzi anapofungua karatasi yake ya mtihani, alafu aweze kuona ya kwamba ni insha ya kutanguliza ama ni ya kutamatisha, afurahie zaidi na apige tabasamu nyingi sana, kwa maana hapo amepewa nafasi ya kuweza kutamba na maneno na anaweza kuboroga ile insha jinsi vile anavyotaka, si kama ya methali ambayo unajikita katika hiyo methali au pengine hotuba ujikite katika hiyo hotuba.
Naam.
Kwa hivyo jambo la kwanza, kama umeshapata insha hiyo, andika vidokezi. Soma swali, elewa swali, kisha andika vidokezi. Uwe na vidokezi ambavyo vitaweza kukuelekeza jinsi vile utakavyoandika insha yako hadi tamati.
Naam.
Baada ya kuandika vidokezi, anza kisa chako moja kwa moja. Mara nyingi walimu wenzangu huwa naona tunakumbana na shida katika uandishi huu. Mwanafunzi huchukua muda mwingi sana kujitayarisha nyumbani. Na tumekuja kugundua kwamba baadhi ya wanafunzi wengine ambao huwa sijui anaenda kuoga, sijui anaenda kufanya vipi, baadhi ya wanafunzi wengine pia hata ni kama huwa hawaendi kuoga, hawajawahi tena kuoga, vitu kama hivyo.
Katika kisa chenyewe kwamba mwanafunzi, hilo huwa naliona sana kwamba mwanafunzi anachukua muda mrefu, labda karibia ukurasa mzima kujielezea matayarisho.
Katika kitu kingine kabisa.
Kwa mfano labda safari aliyoienda, labda kama kuna mada kama hiyo, ametumia muda mrefu sana kujielezea, alafu wakati anagundua kwamba labda muda unakwenda, anaanza kukatakata sasa kuweza kuhitimisha.
Aha.
Kwa hivyo unapata hadithi nzima imejitwika pale katika matayarisho zaidi.
Inakosa mtiririko na mantiki kweli.
Aha, bila shaka. Lakini labda nikurejeshe nyuma, lazima mwanafunzi aandike vidokezo. Nimeona wanafunzi kadhaa ambao wao wanaanza insha moja kwa moja na bado wanatoboa.
Naam, si lazima. Inahusiana na mwanafunzi mwenyewe, uwezo wa mwanafunzi kuona swali lile na kupanga mawazo yake katika akili.
Fikra na makini.
Naam, alafu vile vile labda tu kuchangia ni kwamba mara nyingi vidokezo hivi huwa vinamsaidia mwanafunzi.
Si lazima.
Mfano, kwa sababu kwamba si wanafunzi wote labda huwa sawa. Kuna baadhi ya wanafunzi kwamba wakipewa insha tayari wanao mtiririko, lakini kuna baadhi ya wengine kidogo insha hiyo huenda ikawakanganya wakapoteza mtiririko. Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine pia aweke hivi vidokezo, maana vitamwelekeza kwamba baada ya kitengo fulani ni kitengo kingine, hivyo hivyo, ili kwamba asije akajirudia rudia mlivyosema mwanzoni kwamba anamaliza muda wake pale nyumbani, oh, nikaoga, kisha baadaye nikaenda sijui sebuleni kunywa chai, kuangalia mguuni, muundi wangu huu sikuwa nimeosha vizuri, ikabidi nikarejea tena hamamuni, sijui kufanya nini.
Tena nioge tena.
Mwisho wa siku ashamaliza ukurasa mzima. Kwa hiyo wakati mwingine vidokezo hivi senini, alafu anasahau, nikarudi sijui nikapata mama sijui alafu baadaye sijui nikafanya nini.
Kuna wale wanafika mpaka pale stanini kuchukua basi, alafu anasema nilisahau leso.
Sasa lazima kuwe na ule mtiririko toka mwanzo hadi mwisho.
Aha.
Kabisa.
Naam, mwalimu?
Nashukuru sana maana kichango ni kuchagizana.
Kweli.
Bila shaka.
Sasa katika kule kuandika hiyo insha, mwanafunzi awe na muhusika mmoja ambaye atakuwa naye kuanzia mwanzo hadi tamati. Kama ni muhusika yeye mwenyewe aweze kuwa muhusika na asije akafa pengine katika ajali fulani, ama pengine asije akaangamia. Maana akiangamia basi tutakuwa tumetekwa bakunja, hatujui nani huyu ambaye anatuandikia kisa hiki.
Naam.
Alafu kitu cha maana zaidi katika uandishi huu, tunaposahihisha tunaangalia mwanafunzi ameshughulikia masuala ibuka, maana hilo ndilo jambo la umuhimu zaidi. Masuala ibuka kama vile dawa za kulevya, mwanafunzi ajikite katika dawa za kulevya pale. Tutaona jinsi vile unaweza kuingiza dawa za kulevya katika insha yako. Alafu ukeketaji ambalo ni suala ambalo si zuri zaidi, limefanya wasichana wengi kupoteza maisha. Kuna ukataji wa misitu, bali ni kitu ambacho tumekiona zaidi juzi mpaka Kenya nzima yalia. Alafu ndio.
Mvua siku hizi tuangojea Machi, kawaida ilikuwa Februari bana. Itaendelea hivi hivi tuanze kungojea mvua mwezi Septemba.
Nakumbuka mmoja wa viongozi akisema kwamba mvua inatoka mbinguni, si kwamba ni kwenye miti, lakini sasa tuliona kwamba ni lazima kwenye miti.
Sasa.
Alafu kuna uhalifu ambalo ni suala ambalo limekuwa zito sana katika nchi yetu ya Kenya, haki za watoto, ajira, moto, ghasia baada ya uchaguzi. Vitu kama vile mwanafunzi aweze kuviweka katika uandishi wake wa insha. Ningependa kuchukua insha ambayo pengine ni nzuri sana ambayo wanafunzi wengi wanapenda sana kuiandika, ni insha ya harusi.
Naam.
Mara nyingi harusi za wanafunzi huwa zinatamatika vizuri, Si lazima insha hiyo harusi itamatike vizuri. Ingiza masuala ibuka kama vile angalia pengine padiri ama kasisi ameshamaliza mahubiri, kila kitu kimeisha. Kuna kitengo muhimu zaidi ambacho huwa kimefika cha kuvishana pete na kuuliza maswali fulani fulani.
Naam.
Kipindi hicho kinapofika, pengine unapata kwamba mwanafunzi atuandikie, pengine padiri ama kasisi anaweza kurukwa na kichwa, akili zimtoke.
Naam.
Ushaona? Kiwe kizaazaa pale kanisani. Haya, tuangalie pengine harusi imeenda vizuri, imetamatika vizuri, ni sawa. Kuna harusi ambayo pengine imekuwa nzuri, maharusi, watu walikuwa wengi katika harusi ile. Alafu huyu mwandishi wetu wacha tumuone pengine akitoka nje kidogo kwenda kujisaidia. Alafu katika ile harakati ya kwenda kujisaidia, ashtuke aone moto umeshika kanisa. Na ndimi za moto zilambe kila mmoja, jivu libaki pale. Ushaona kitu kama kile. Kwa hivyo si lazima insha iwe ya kutamatika vizuri. Kuwe ama pengine tuwe na mtu anakuja kupinga harusi ile, kisa hicho kiwe pale, alafu vita vianze. Uone jinsi vile pengine michuzi na pengine vitoweo ambavyo vilikuwa vimetengenezwa pale viwe sasa ndio silaha. Watu wapigane.
Mwalimu, unapenda vita, nimeona umechangamka sana pale kwa vita. Nyinyi ndio wale mkiona Raila akimsalimu Uhuru ampendi.
Bwana hawapendi, wanasema bwana huyu msaliti huyu.
Ni swala ni
Mwalimu labda niki kukatisha kauli kidogo pale pale. Nyinyi walimu wakati mwingine na wale watahini huwa naona mnawaweka wanafunzi pabaya sana. Na mimi nilikuwa na changamoto mno, na kabla tuanze kipindi tumekuwa tunazungumzia swala hili na mwalimu Fred Wafula, nawe vile vile swala la harusi kwa mfano, kwamba ile mada labda mwanafunzi hana ufahamu nayo.
Samahani.
Kwa mfano umeleta swala la harusi pale, mwanafunzi kuna baadhi ambao labda hawana mazoea ya kuhudhuria harusi mbalimbali, hawajui nani anafaa kuanza wapi, bwana harusi sijui anafaa kuja mwanzo ama anafaa kufanya vipi.
Harusi. Ndio kuambia.
Mnasaisha vile vile labda ukweli uliomo katika hadithi, ama nyie mnasaisha vipengee tu vya Kiswahili labda kuweza kuangazia mtiririko, ama mnaangazia pia kimantiki kwamba kwamba kwa mfano kama ni bwana harusi afaa aanze na mwanafunzi amebadilisha ameanza na bibi harusi na kadhalika.
Ameanza na bi harusi.
Mnasaisha ukweli kihalisia ilivyo, ama mtiririko bora upo, nyinyi hamna tatizo?
Swali jepesi sana mwalimu. Katika usahishaji wa insha haswa katika shule ya msingi, si lazima tuangazie kwamba bi harusi amekuwa wa kwanza ama bwana harusi amekuwa wa kwanza.
Samahani.
Kitu ambacho tunataka kuona ni misamiati inayojitokeza katika insha yake kama ni harusi.
Naam. Naam.
Wacha tuone misamiati ile ndiyo ambayo tunajaribu, alafu ilitiririka. Maana ni ukweli mwanafunzi anaweza kuanza na vituko vyake, tuseme kwa mfano waingie kwenye kanisa, alafu baada ya kuingia kwenye kanisa pengine mahubiri yao yameshaisha. Sasa mahubiri walikuwa wakihubiria naye pale, unaona sasa mtiririko wa kazi yake
Aha, aha, aha.
katika mahali kama pale mwanafunzi anaweza kuadhibiwa kwa kukatwa alama za mtiririko ambazo si alama nyingi sana, alama 3 tu, lakini tena huwezi kumkata zote.
Aha. Aha, alama nyingi hizo bana. Alama nyingi.
Naam, kweli labda kumchachawiza mwalimu ni kwamba mara nyingi siku zote tumezungumzia swala kwamba insha, unapofafanua msamiati insha, insha ni maneno ya kubuni tu.
Kuna yule upata 3 chini ya 20, kwa hivyo ni alama nyingi. Naam.
Kwa hiyo mara nyingi huwa tunaangalia mtiririko wa mwanafunzi, haijalishi kwamba amesema ukweli ndani mwake au la. Kwa hiyo mara nyingi tunaangazia ule ubunifu wa mwanafunzi au mwandishi, endapo yeye hajalenga ama amefanya visivyo. Unajua kuna yale mantiki au maandishi kwamba mwanafunzi anakosa kufuata ule uamilifu ufaao.
Naam.
Mfano ulivyosema mwanzoni kwamba labda aje tu yeye aanze kuboronga boronga kwamba anaangazia sehemu fulani kumalizia pale muda, huenda akapoteza alama. Kwa hiyo ni vizuri kwamba ule ubunifu umfae, kwamba akatoka nyumbani, kama ni harusi ulivyosema kwamba akatoka nyumbani kuisha hivyo hivyo. Kwa hiyo tunataka tuangalie kitengo kinachofuata ama aya inayofuata ibebe vile vile maana, lakini inaoana na aya hiyo nyingine, asije akapoteza maana kwamba katoka nyumbani kafika steni, kafika wapi, vile vile kanisani kukawa na vitengo kadha wa kadha pale vikafanyika. Alafu alivyosema pia mwalimu kwamba mwanafunzi asijikite tu kwenye mizizi kwamba harusi zote huwa sawa, la hasha. Kunaweza kukawa na vitushi. Kwa hiyo kwa mwanafunzi mbunifu vile vile nataka tuonyeshe kwamba labda harusi hiyo haikukamilika vizuri, Labda kulikuwa na vitushi, mfano labda watu wasiojulikana wakaja pale wakaipinga ama wakafanya nini, vitu kama hivyo. Naam.
Kuna insha moja ambayo sikuwa naipenda kwa sababu hiyo naye mlikuwa mnasahihisha ukweli na resipe.
Aha. Aha.
Resipe nayo kidogo mnapenda ukweli sana, sijui nini chafaa kuwekwa wapi, kiasi gani.
Na baadhi ya insha za uamilifu ama za kiuamilifu, mojawapo ni hiyo haswa resipe, sababu utaambiwa kwamba utengeneza labda mapishi, labda umepewa sima kwa nini?
Aha. Hasa, naam, naam, bila shaka hasa. Aha.
Kwa sukuma labda. Kwa hivyo mimi sitaraji pale kweli mwanafunzi aseme kwamba oh, ili sukuma iwe nzuri unatia pale sukari, hata sivyo sukari, alafu baada ya sukari pale utie kidogo tu, hata kama ni kitone cha asali pale.
Kitunguu saumu. Aha. Majani chai.
Sukuma.
Sukuma kidogo itakuwa
Naam. Mwalimu, labda lolote la ziada pale pale katika uandishi wa insha, sijui kama tumeweza kuangazia yote.
Kwa ufupi tu, pengine sehemu fupi ambayo imebaki ya katika sehemu hii ya insha ni ule upachikaji wa misamiati pasipo hitajika. Kwa mfano, mwanafunzi ameanza safari, safari ilikuwa nzuri sana, waliabiri pengine ndege, hatimaye mwanafunzi anatueleza jinsi vile mvua ilipoanza kunyesha. Alafu mvua baada ya kunyesha, angalia utingo pamoja na driver wa ndege wanaanza kuitisha nini nauli, ushaona? Alafu kwa sababu mvua ilipomaliza kunyesha, au tuseme kupusa kunyesha, ndege ikakwama kwenye matope. Ushaona? Sasa kitu kama hicho ushaona mwanafunzi amepachika, ni kitu kizuri ndivyo, lakini sasa yale mazingira ambayo anajaribu kutupa si mazingira ya ndege na usafiri wa ndege. Ndio maana nasema hiki, maana nimewahi kuwa mwathirika katika sehemu hiyo nikisahihisha insha. Mwanafunzi alianza safari nzuri, kufika katikati ya safari akapatikana hana nauli, basi utingo na wako kwenye hewani kule, alafu utingo wakamfukuza akashuka.
Shuka uende zako. Ah, jamani.
Naam.
Haya. Alafu pia kitu kingine ambacho mwanafunzi anastahili azungumzie katika uandishi wake kwa kina sana ni ule uamilifu wa jambo ambalo anazungumzia. Turudi pale katika kujitayarisha.
Naam.
Wanafunzi wengi wanapenda sana kuoga maji baridi kama barafu. Nadhani Bwana Dalmus huwezi kuoga maji hata barafu ile kushika tu namna hivi.
Hasa? Naam.
Sasa ni kuna vitu vingine ndivyo ni chuku, lakini kuna chuku nyingine ambayo si haipo kabisa.
Haipo, haiji kabisa hiyo. Aha.
Kwa hivyo mwanafunzi aoge maji fufutende, mwanafunzi aoge maji baridi, wachana mambo kama tashbihi imekushinda kuweka kingine, wacha oga maji baridi ama maji fufutende ama maji fufutende.
Vugu vugu tu vile vile. Aha, naam. Aha.
Alafu kwa kumalizia, mwanafunzi amepewa insha ya kuanzisha ama ya kutamatisha. Tulimaliza michezo tukiwa na furaha ya ajabu sana. Tamatisha insha hiyo kwa maneno yafuatayo, haya ambayo nimeyazungumza. Tulimaliza michezo kwa furaha tena kubwa zaidi, watu wakienda nyumbani wakiwa wamefurahia. Sasa katika insha hiyo, kitu ambacho msahihishaji au mtahini anajaribu kuangalia ni misamiati ya michezo.
Naam.
Ushaona? Sasa hapo swali lilikuwa michezo. Kwa hivyo mwanafunzi aweze kutia misamiati ya michezo ambayo nadhani mwalimu Fred Wafula huwa akifunza sana misamiati ya michezo darasani, mwanafunzi ashikilie zaidi misamiati ya michezo.
Refa kidogo, nahodha kidogo, wavu.
Vitu kama hivyo viwe
Aha, kweli.
Aha, naam.
pale.
Naam, labda pale pale kwa kuhitimisha mwalimu Wafula.
Naam, kwa kuhitimisha tu ni kwamba alivyosema mwalimu ni kuchangia changia tu, ni kwamba vile vile kuna tamathali za lugha mbali na mfano labda methali.
Naam, naam, aha.
Mwalimu amezungumzia jambo moja kuu kwamba usije ukapachika pachika tu, usiwe yule mpishi aliyetia eti asali kwenye sukuma ili iwe tamu zaidi. La hasha bwana. Kwa hiyo ni vizuri kama ni msami, kama ni methali mfano ukawa na wazo fulani na ukaona kwamba ni vizuri wazo hili au wazo hili labda linafaa sana methali fulani. Kwa hiyo itumie kwa mjibu wa yale maelezo. Alafu pili, kama wewe huelewi ama umeusahau, unajua kuna mwingine labda anataka unajua kuna sheria ya kwamba methali haibadilishwi hivi hivi.
Naam.
Hapana. Kama unataka kusema kwamba labda ni mwana ama mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, ni hivyo hivyo tu.
Akuwa.
Wewe usije kusema kwamba ati mtoto sijui mleavyo hata kumbe hakuavyo. Unaona kidogo ndio anamsema kwamba kuna akuavyo, lakini sasa Hana ufaafu. Kisha akasema kwamba mtoto mlevu ati kumbe si sijui ni nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo naikumbuka insha moja kidogo imenitoka, mwanafunzi akaniandikia sampuli ya methali kama hiyo. Kwa hiyo swala ni kwamba kama huelewi methali hiyo achana nayo. Kama unaikumbuka basi hivyo hivyo.
Yale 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 yaliyo ndwele sipite, yaliyopite si ndwele.
Ndio sipite, ndio hayo hayo tu. Kwa hiyo kwa mwanafunzi hakuna kitu kama yaliyo ndwele sipita hakuna jamani.
Aha. Na bila shaka labda nikitilia mkazo tu ni kwamba siku zote wakati umepewa maneno fulani ama labda utungo fulani kuweza kuanza nao, lazima kifungu hicho basi uweze kuanza nacho, na kama vile vile unafaa kuhitimisha nacho basi lazima uhakikishe kwamba unahitimisha nacho insha yako.
Naam, kweli. Alafu suala la anwani kwamba wakati mwingine unajua ni vizuri mwanafunzi aweze kuweka anwani, kuitenga ile anwani ambayo inaoana na huenda na maelezo aliyopewa au maelezo aliyoenda mwanzo au mwisho. Kwa hiyo maelezo hayo vile vile yatampa anwani itakayomuongoza, na yeye asije akaichagua anwani nzito ama itakayompotosha. Yeye achague anwani ambayo nyepesi, ataifululiza tangia mwanzo mwisho.
Nyepesi.
Shukran na shukran walimu kwa kufanikisha sehemu hiyo. Na kitu kimoja ambacho napenda kuwakumbusha wanafunzi ni kwamba tunapozungumzia msamiati ni tofauti na maneno magumu. Kwa hivyo wewe pale ulipo usipachike tu sentensi nzima maneno magumu, sentensi yenyewe haieleweki.
Kweli.
Wazungu wanasema inakuwa ambiguous, haieleweki nitoka wapi na kwenda wapi. Muhimu kabisa uweze kuhakikisha kwamba unatumia msamiati. Kuna misamiati ambayo ni ya kadri, lakini wakati umeitumia kimuktadha, basi inakuwa kwamba insha yako inaeleweka nitoka wapi na kwenda wapi. Kumbuka basi ni kipindi cha Dawati la Lugha, sehemu ya kwanza hii. Kidogo tumeanza kuchelewa. Kwa hivyo labda sehemu ya pili tutakuwa tunaifanya kwa takriban dakika 20 elekea 25, kisha baada ya hapo tutakuwa tunaingia katika sehemu ya tatu na ya mwisho ya kipindi hiki. Katika sehemu ya pili nitakuwa na mwalimu Wabwire Edwin na mwalimu Fred Wafula, tukiangazia masuala kadhaa katika sehemu hiyo ya pili, bila shaka katika lugha hii ya Kiswahili. Kisha sehemu ya tatu nitakuwa nazungumza na Barobaro Barak ama ni Baraka, ambaye ni mwandishi na vile vile mwana Kiswahili kwa jumla tu, mwenzi wa lugha tukufu ya Kiswahili. Na ndio hilo huwa tunasema kwamba wewe pale ulipo, kama unahisi kwamba labda una lolote la mno ambalo unaweza ukaliongeza katika kipindi hiki, basi unaruhusiwa kuweza kuwasiliana nasi kupitia kwa nambari za mawasiliano ambazo tunakupatia, ama vile vile kupitia barua pepe dawatilalugha@gmail.com. Mwalimu, wewe najua kwamba labda huenda tusiwe nayo katika sehemu yoyote nyingine, kwa hivyo labda la ziada lolote labda kwa mwanafunzi ama kwa jumla, tukimaliza.
Kabisa. Naam. Kwa mwanafunzi ningependa kumpa methali hii ya kwamba mwenye shoka hakosi kuni.
Kweli.
Na haswa wanafunzi wetu wa darasa la 8, usione kwamba pengine mwezi wa 11 umbali sana.
Naam.
Anza kunoa shoka lako, sumbua walimu zaidi na maswali mengi, na uwe mwepesi zaidi wa kurekebika. Nchini Kenya nawatakieni kila laheri, tuwe na umoja na undugu. Nashukuru sana.
Naam.
Inshallah.
Safi, moja kwa moja tuelekee mapumzikoni, kisha tutakuwa tunarejea kwa sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Dawati la Lugha. Kwa hivyo zidi kutizama.